Malumbano makali ya kudai mageuzi ya kisiasa yalishuhudiwa kwenye bunge la Marekani mapema mwaka huu. Zaidi ya wabunge 50 wa Democrat kutoka jimbo la Texas walikusanyika Washington baada ya kutoroka kwenye jimbo lao ili kukwepa kupitisha mswada wa Republican uliokuwa na masharti makali yanayohusu watu walio wachache kufuatia uchaguzi uliomalizika mwaka jana.
Trump lost the election.
Tangu rais wa zamani Donald Trump kusisitiza bila ushahidi kwamba uchaguzi uliibwa, majimbo 19 tayari yamepitisha masharti mapya 33 kuhusu upigaji kura. Mwezi Julai, mahakama ya juu ya Marekani ilitoa uamuzi muhimu kuyapa majimbo madaraka mapana na kuweka masharti ya kushughulikia hesabu za kura. Watetezi wa maswala ya uchaguzi wanasema wanatarajia majimbo zaidi yatajitayarisha kupitisha sheria kali za uchaguzi. Rebecca Carruthers kutoka kituo cha Fair Elections anaeleza.
In the 2020 election cycle, within the United States, we saw the highest voter turnout in more than 100 years.
Wakati wa uchaguzi wa mwaka 2020 hapa Marekani, tuliona watu wengi zaidi waliojitokeza kuliko ilivyokuwa zaidi ya miaka 100.
Millions of voters, they cast their ballot by mail, which was an option that was expanded greatly because of the pandemic.
Mamilioni ya watu walipiga kura kwa njia ya posta, ukiwa mfumo uliokubalika kutokana na janga la korona.
But we also saw, as a result of all of those voters voting in 2020, we saw an increase in voter restrictions.
Pia tulishuhudia kanuni kali kwa mpiga kura pamoja na malalamiko mengi kote Marekani.
We saw ugly backlash across the United States.
Maseneta wa Democrat walijitahidi sana kupitisha miswada ambayo ingekabiliana na masharti makali, ingawaje utawala wa Biden uliapa kuendelea kupambana.
This is about the American people's right to vote.
Hii inahusu haki ya watu wa Marekani kupiga kura bila ya vikwazo, kwa sababu hakuna anayejadili iwapo Wamarekani wote wana haki ya kupiga kura. Suala hapa ni kupata fursa ya kweli ya kushiriki mchakato wa upigaji kura.
Access to the voting process.
Hata hivyo, kutokana na wingi mdogo wa Democrat hawakuwa na fursa ya kupata kura 10 za Republican zilizohitajika kwenye Seneti ili kupitisha mswada huo. Wa Republican wanayataka majimbo kuunga mkono ukaguzi wa kina zaidi wa wapiga kura pamoja na kuimarishwa zaidi kwa usalama wa kura.
Hatua hizi zimetengenezwa ili kudumisha utaratibu, kuwa na uchaguzi salama na kuwa na matokeo ya kuaminika.
Baadhi ya wachambuzi wa kiconservative wanadai kwamba zoezi la kura halifai kusimamiwa mjini Washington DC.
The states are each responsible for running their elections.
Kila jimbo lina wajibu wa kusimamia uchaguzi wake. Huu mswada unaopendekezwa na Wademokrat walisihi bunge kupitisha kitu ambacho serikali kuu itakuwa na uwezo wote wa kusimamia uchaguzi kote nchini. Kunao mabadiliko mengi yanayoweza kuhatarisha hatua za kulinda msingi wa uchaguzi uliowekwa na majimbo ili kudumisha hadhi ya mchakato mzima wa uchaguzi.
In place to try to safeguard the integrity and security of the election process.
Wademokrat wanadai kuwa haki ya mageuzi ya upigaji kura wanayotetea ni ya kuimarisha mfumo wa kisiasa, uchaguzi wa Marekani na utairuhusu serikali kuu kulinda haki za msingi za makundi ya walio wachache.
If you just poll people across the nation,
Kama ukikusanya maoni ya watu kote Marekani, utagundua kwamba wa Republican, wa Democrat pamoja na wagombea huru wanacholenga ni kurekebisha mipaka kwa manufaa ya kisiasa. Lengo lao ni kupata fedha kutoka kwa matajiri pamoja na mashirika ili kununua uchaguzi. Wote wanalenga kulinda masanduku ya kura ambayo ndiyo moyo wa taifa letu.
Viongozi wa haki za binadamu hapo Agosti waliongoza maelfu ya watu hapa Washington DC ili kudai mageuzi hayo. Na mwezi Novemba wa Democrat walijaribu tena kupitisha mswada huo bila mafanikio kwa vile hawakuwa na kura za kutosha. Matumaini yanaonekana kufifia zaidi kutokana na kuwa uchaguzi wa katikati ya muhula unakaribia kufanyika mwaka ujao wa 2022. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.